Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Sefu Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia jijini Dar es Salaam. Msajili wa hazina Nehemia Mchechu amesema gawio la serikali la mwaka 2025 ni la kihistoria, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotoa mwezi Juni mwaka jana 2024, aliposisitiza kuongezeka kwa gawio kutoka kwa mashirika na taasisi za umma pamoja na wabia biashara kutoka sekta binafsi. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Mchechu amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati hafla ya kupokea gawio na michango kutoka kwa mashirika na taasisi za umma.
Mheshimiwa Rais, nakumbuka mwaka jana tarehe 11 mwezi Juni tulipokutana mahali hapa, tulikukabidhi kiasi cha shilingi bilioni 611. Ulipopokea gawio hilo ulituagiza kwamba mwaka unaofuata unataka uone gawio limeongezeka na likiwa ni nono zaidi. Na naomba niseme wenye viti wote na bodi zao, management na bodi zao, na wafanyakazi ambao sisi ni wawakilishi wao, tumeweza kuyatekeleza hayo Mheshimiwa Rais.
Amesema hadi kufikia Juni 9 mwaka huu 2025, ofisi ya msajili wa hazina imekusanya shilingi trilioni 1.28 ambazo ni ongezeko la asilimia 68 ikilinganishwa na kipindi kama hicho kwa mwaka jana 2024, na bado makusanyo yanaendelea.
Mheshimiwa Rais, gawio hili la michango linajumuisha mashirika yote ya umma yaliyomo chini ya usimamizi wa msajili wa hazina na kampuni ambazo serikali ina hisa chache ambazo pia zote zinasimamiwa na ofisi hii. Na kimsingi makusanyo haya Mheshimiwa Rais bado yanaendelea. Tunatarajia kwamba hesabu itaongezeka kabla hatujavuka mwaka huu.
Ukweli ni kwamba mafanikio haya ni makubwa, lakini mashirika yetu yana potential kubwa sana. Kwa hiyo ni kuahidi kwa niaba ya waheshimiwa mawaziri wenzangu, tutaendelea kuzisimamia taasisi hizi ili tuweze kurealize their maximum potential.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kupokea gawio hilo akizungumzia kauli mbiu ya siku ya gawio inayosema mageuzi ya mashirika ya umma na wajibu wake kuchangia maendeleo ya Tanzania, amesema kauli mbiu hiyo inaweka bayana maono ya serikali na matarajio ya wananchi juu ya nafasi ya mashirika na taasisi za umma katika kuharakisha maendeleo ya nchi.
Leo hii tumepokea trilioni 1 point. Hii ni pesa kubwa.
Inakwenda kutufaa kwenye mambo kadhaa, lakini pia imepunguza ule utegemezi tulikuwa nao kule nyuma. Kama tulikuwa tunagaiwa trilioni 10, sasa moja tumeileta wenyewe ndani, tategemea 9. Kwa hiyo tukienda hivyo kila mwaka tunapunguza lile nini wanasema mapungufu ya utegemezi na tunaelekea kwenye kujitegemea. Na hivi ndivyo mashirika yetu yanatakiwa kufanya kazi. Lengo kubwa ni kuhakikisha mashirika yanaweza kujitegemea kiuendeshaji na yanaongeza mchango wake kwenye uchumi kwa ujumla.
Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaka taasisi na mashirika ya umma kupokea na kuyakubali mageuzi yanayofanyika.
Mageuzi si jambo dogo. Mabadiliko yanapokewa kwa njia tofauti. Wakati tulipoanza safari hii hamkuwa na fikra chanya za kupokea mageuzi. Na hiyo ni kutokana na sababu nyingi tu. Labda je, nitakuwepo? Itakuwaje? Mamlaka yangu yatakuwaje? Shirika litakuwaje? Nitafutwa, nitakuwepo? Nikichanganywa na mwingine itakuwaje? Lakini tumekwenda na hiyo safari miaka miwili mitatu sasa, matokeo yake ndio haya tunayoyaona. Niwaombe sana wasimamizi wa shirika na wenye viti, tupokee kwa njia nzuri, tuwe na muono wa mabadiliko na mageuzi ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwa faida ya taifa letu.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imekuwa kinara kwa kutoa gawio la shilingi bilioni 182.5, ikifuatiwa na mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA ikitoa gawio la shilingi bilioni 38.8 na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS gawio la shilingi bilioni 29.8. Taasisi na mashirika mengine yaliyotoa gawio kubwa mwaka huu ni pamoja na wakala wa usajili wa bidhaa na leseni BRELA shilingi bilioni 20.4, mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA shilingi bilioni 19.2, shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC shilingi bilioni 16.3 na wakala wa usalama wa afya mahala pa kazi OSHA shilingi bilioni 10.4.
Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu nchini kwa kushirikiana na Umoja wa Maimamu UMATA imewataka Waislamu kutoyumbishwa na kufuata mkumbo, badala yake wajiandae kwa kushiriki vyema uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa studio na Isadi Suleiman.
Tamko hilo lenye vipengele 11 limewasilishwa na Sheikh Amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu nchini, Sheikh Musa Kundesha, akiwataka wanasiasa kutoa katika mstari wananchi kuelekea katika uchaguzi.
Kwa hiyo wanasiasa wasitutoe katika mrengo, wasiwatoe raia katika njia sahihi inayotakiwa kwa sababu ya kutafuta kiki za kisiasa. Na ninyi Waislamu msiwe imaa, wafuasi wa mkumbo bila ya kutafakari, mkajikuta mmekwenda katika jambo lisilofaa na mkaacha mambo ya msingi yanayotakiwa. Tunaomba litazamwe kwa usahihi, lakini wanasiasa hao tunaomba waliache jambo hilo mara moja na wachukue njia zinazofaa katika kuendea kile wanachokikusudia.
Aidha, ujumbe huo umewasihi viongozi wa dini kutumia nafasi zao kuikosoa serikali kwa heshima na staha, ili kauli zao zisigeuke kuwa vyanzo vya migawanyiko na uvunjifu wa amani katika jamii.
Waislamu sisi tukizungumza amani hatuzungumzi katika jicho la uchawa. Yani kama ambavyo kuna watu leo wanaogopa hata kuzungumzia jambo la amani, kwa sababu kuna watu wamejalia kwamba kuzungumzia suala la amani unakuwa kama vile chawa fulani. Waislamu tusione haya, tusione aibu, wala tusirudi nyuma kwenye kulizungumzia suala la amani na kwenye kuonesha ulimwengu kwa amani inatakiwa kulindwa kwa gharama yoyote ile, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kucompromise imani. Yawe hayo mabadiliko yanayosemwa, mabadiliko ukibadilisha amani kwa kutaka mabadiliko, hayo mabadiliko ukiyapata wakati amani imetoweka, unapata nini tena?
Kwa Kupitia baraza hilo lililolenga kutoa elimu kuhusiana na masuala ya hija, limetoa wito kwa Waislamu na jamii kwa ujumla wake kushikamana katika kuenzi maadili, amani na maendeleo endelevu.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Serikali imesema kupitia mpango wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa kutumia mikopo inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri, vikundi 891 vya watu wenye ulemavu vimenufaika na mkopo wa shilingi bilioni 5.48 hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu 2025.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kujenga uelewa kuhusu albino yaliyofanyika mkoani Kigoma amesema katika mwaka 2024-2025 ruzuku inayotolewa kwa vyama vya watu wenye ulemavu imeongezeka hadi kufikia shilingi milioni 230 ikilinganishwa na shilingi milioni 200 zilizotolewa kwa mwaka 2023-2024.
Tumetenga fedha katika kila halmashauri ya kununua vifaa ni kwa ajili ya walemavu wetu walioko kule. Moja, kwa wenye ualbino, halmashauri inayo jukumu la kununua lotion, kofia na miwani. Pesa ziko kwenye halmashauri. Na kwa hiyo wanafunzi wetu wenye ualbino wanaosoma kwenye shule za msingi za kawaida ni lazima wapewe huduma hizi ambazo serikalini tunasema tunazitoa kwa umuhimu wake kwa bure kwa wanafunzi wetu wanaosoma shule za msingi, sekondari na huko. Mbili, kwa wenye uono hafifu, fimbo, mashine za kuchapia, brela na makaratasi yatanunuliwa na halmashauri iwe ni sehemu ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia shuleni. Kwa hiyo halmashauri lazima ziratibu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamieni haya.
Akizungumzia juu ya kuimarika kwa utoaji wa huduma za afya kwa watu wenye ualbino, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kwa kipindi cha kuanzia Julai 2021 hadi Juni 2024, serikali kupitia bohari ya dawa MSD imetumia zaidi ya shilingi milioni 500 kusambaza katika mikoa yote 26 ya Tanzania mafuta kinga ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino.
Wale wote wenye mamlaka ya kutoa huduma kwa Watanzania wanawajibika pia kutoa huduma kwa wanatasi au kwa wenye ualbino. Na mimi nataka niwaambie, serikali yenu inaendelea kuratibu vizuri upatikanaji wa huduma karibu zote za kijamii, na nyie mnayo haki ya kupewa huduma zote za kijamii. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mole, wewe kama mwenyekiti, wakati wote kwenye mikutano yako endelea kuwahakikishia mpango mkakati wa serikali wa kuendelea kuwahudumia kwenye sekta zote. Watu wenye ualbino mna haki yenu ya msingi kabisa kupewa huduma hizo.
Kupitia maadhimisho hayo, Waziri Mkuu Majaliwa amezindua programu janja Albino Mobile App ambayo itawezesha kufanya usajili na ukusanyaji wa taarifa za watu wenye albino kwa njia ya kidigitali.
Mfumo huu unalenga kuongeza ufanisi, kutoa taarifa sahihi na usalama wa taarifa, ikiwa pamoja na kuhakikisha wenye albino wanashiriki kamilifu katika maendeleo ya nchi yao. Ambapo hii ni programu ya simu janja inawezesha kufanya usajili na kukusanya taarifa za watu wenye albino na wenye ulemavu kwa njia ya kidigitali. Simu hii au mfumo huu unafanya kazi hata katika maeneo yasiyokuwa na intaneti. Usajili huu wa watu wenye albino na ulemavu utasaidia kuhifadhi taarifa kiteknolojia, lakini pia utasaidia katika tafiti za masuala ya watu wenye ulemavu na pia dashboard kwa ajili ya takwimu na uchambuzi wa taarifa. Mfumo huu utarahisisha, utaharakisha, utahakikisha usahihi katika usajili wa watu wenye albino na ulemavu nchini Tanzania, hususan katika maeneo ya pembezoni.
Na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha mapendekezo ya maboresho ya kanuni za kudumu za Bunge zitakazoanza kutumika katika Bunge la 13, ambapo miongoni mwa maboresho hayo ni wabunge kutoa ahadi ya uadilifu katika kila kikao cha kwanza cha mkutano wa Bunge.
Awali, kabla ya kupitisha maboresho hayo, naibu spika ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kanuni za bunge Mussa Azzan Zungu aliwasilisha taarifa ya kamati hiyo kuhusu marekebisho au mabadiliko katika kanuni za kudumu za bunge toleo la mwezi Februari 2023.
Mheshimiwa Spika, baadhi ya mabunge ya Jumuiya ya Madola katika vikao vyake yanayo utaratibu wa wabunge kutoa ahadi ya uzalendo. Hivyo inapendekezwa tuweke utaratibu huu katika kanuni ambao wabunge watatoa ahadi ya uadilifu Katika kila kikao cha kwanza cha mkutano wa Bunge ambacho kila mbunge ataahidi kuwa mtiifu na mwaminifu wa nchi yetu na kufanya kazi kwa uadilifu. Kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Bunge huthibitisha makamu wa rais baada ya uteuzi wake. Kanuni zetu hazijaweka utaratibu wa kumthibitisha makamu wa rais anayeteuliwa katika kipindi tofauti na uchaguzi mkuu. Inapendekezwa kuweka utaratibu huo katika kanuni.
Aidha, maboresho mengine ya kanuni yaliyofanyika ni kuhusu muda wa kutambulisha wageni waalikwa bungeni, ambapo imetaja watakaotambulishwa ni wageni wa kitaifa, kimataifa pamoja na wageni waliotoa mchango kwa taifa pekee.
Mheshimiwa Spika, utambulishaji wa wageni huchukua muda mrefu wa Bunge, hivyo huathiri muda uliotolewa kwa shughuli za Bunge. Inapendekezwa marekebisho ya kanuni yafanywe ili utambulisho ufanyike kwa wageni wa kitaifa, kimataifa pamoja na wageni waliotoa mchango wa taifa pekee. Upeperushaji wa bendera za Bunge. Mheshimiwa Spika, inapendekezwa kuboresha masharti ya upeperushaji wa bendera katika magari ya wabunge kwa nia ya kuwapa heshima ambayo wabunge wanastahili. Hivyo inashauriwa kuboresha masharti hayo ikiwa ni pamoja na wabunge kutopeperusha bendera zaidi ya moja kwenye gari la mbunge kwa wakati mmoja.
Baadhi ya wabunge wakichangia hoja hiyo wamekuwa na maoni mseto juu ya maboresho ya baadhi ya kanuni ikiwemo utambulisho wa wageni.
Jambo moja tuliangalie vizuri kwa makini zaidi, suala la kutokutambulisha wageni wetu wanapokuja hapa, Mheshimiwa Spika, alafu wasitambulishwe na wenzao kule kwenye majimbo yetu wakawaona kwamba kweli wamefika bungeni. Jambo hilo Mheshimiwa Spika, kwa kweli linakuwa lina uzito sana. Mimi nikuombe Mheshimiwa Spika, wewe pamoja na kamati yako, jambo hili najua mlitumia muda mrefu kulitafakari, lakini niwaombe mrudi nyuma kwamba hili swala la kutambulisha wageni libaki kama lilivyokuwa, kwa sababu ni swala zuri sana katika kutufanya sisi na wananchi wetu tuweze kushirikiana katika bunge hili.
Mimi nilikuwa ninashauri Mheshimiwa Spika, utaratibu ambao umependekezwa ni utaratibu ambao unafaa kabisa. Watu kusoma tu kwamba kuna wageni fulani basi. Lakini kwa kweli tukifanya hii kazi, kwa nini nazungumza hivi Mheshimiwa Spika? Kwa sababu kuna watu tumejifunza. Muda mwingine wanatamani kuja kuonyesha kwamba mimi natoka kampuni fulani kwa sababu nafanya nini, yani inaonyesha kama nisema promotion na vitu kama hivyo. Lakini wakati wa session mimi Mheshimiwa Spika nilikuwa nashauri kama watu wanakuja tuangalie jinsi gani ya kulinda muda huu, muda utumike kwa ajili ya shughuli zingine ambazo ni special kwa ajili ya bunge.
Mimi nadhani Mheshimiwa Spika, ilivyo sasa iko sahihi. Mpaka tukatake kubadilisha, na maana kuna tatizo kubwa sana, lakini mimi sijaliona. Sisi ni wawakilishi wao, tunawakilisha makundi mbalimbali ya wafanyabiashara, ya wakulima, ya wafugaji, madhehebu ya dini, kila aina. Kwa hiyo humu ni uwakilishi wa Watanzania. Mtu akija humu akatambulishwa, nadhani haiwezi kuleta shida kubwa sana.
Na kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma, kwa taarifa za Bunge, tunakamilisha jahazi la wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Malezi, tabia za Kiislamu ambazo zinapatikana katika kisa cha Nabii Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail alayhi salatu wassalam. Ibrahim ni miongoni mwa mitume na manabii waliopewa mitihani ya kuchelewa kupata mtoto. Mtoto ni faraja, mtoto ni furaha, lakini kwa kupita muda mrefu, miaka mingi ikapita pasina kupata mtoto, na yeye muda wote akawa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafikia muda Allah akamjibu maombi yake, akamjalia kupata mtoto ambaye ni Ismail. Falamma balagha ma'ahu as-sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Wakati mtoto amefikia sasa uwezo wa kutembea kwenda na kurudi, hapo ndiyo Ibrahimu akamweleza mwanaye kuhusiana na jambo aliloliona katika usingizi, na ndoto za manabii ni kweli.
Mtoto pasina kuchelea akasema, ya abat, e baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya na utekeleze ulioamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, bila shaka utanikuta miongoni mwa waja wenye kufanya subra. Ibrahim alikuwa ni baba ambaye amepandikiza msingi wa iman kuanzia kwa mke wake, amepandikiza msingi wa iman kwa watoto zake.
Anta ghalin inda Allah, wewe ni wa thamani sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa sana ambacho mwanadamu anatakiwa akipambania akiwa hapa duniani, makamuhu inda Allahi la inda nnas, nafasi yake na thamani yake kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa watu. Ridha Allahi yasirun bulughuhu, amma ridha nnasi faghayatun la tudrak. Kumridhisha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linalowezekana, tena ni jepesi hata kulifikia. Ukifata kanuni za kumridhisha Allah, Mwenyezi Mungu atakuridhisha, atakuridhia. Lakini kuwaridhisha watu wote ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni mara ngapi mtu anachukiwa kwa sababu ya ukweli wake? Ni mara ngapi mtu anapendwa kwa sababu ya uovu wake? Ili ufanikiwe na uwe na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, moja, wewe utakuwa na thamani na heshima mbele ya Allah kwa akida yako, kwa imani yako. Vipi unaishi katika dunia hii? Ni vile anavyotaka Mwenyezi Mungu au tofauti?
Alhajj hiya tariqatu al-ukhuwati baina almuslimin, hija ni njia moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza ikiwa ni sehemu ya udugu kati ya Waislamu. Miongoni mwa makusudio ya dini hii tukufu, alhath ala al-ittihad, ikihusia na kuelekeza kuna umoja na kuondosha mfarakano na ikhtilaf. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo yamefundishwa na dini hii, tajidu kathira min at-ta'ati al-kubra, utaona mengi katika yale ambayo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika ibadati mbalimbali, tuadda fi surati al-jamaa, zinatekelezwa katika sura ya watu kwa wamoja. Na hii ni ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta haya kuwafanya Waislamu wawe wamoja katika mambo yao mbalimbali, pale ambapo Waislamu wanakutana pamoja katika ibada zao, lakini pia wanatafutana baadhi yao kwa baadhi, kisha wanafahamiana wao kwa wao kwa sababu ya kufanya ibada katika sehemu moja. Kisha hili jambo la kufanya ibada kwa pamoja, basi Waislamu huhisi ule udugu wa kiimani. Na haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakusudia tujifunze kupitia ibada hizi ambazo sisi huzifanya kwa pamoja.
Katika misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, mwanadamu anapofanya kosa kabla ya kujua, inakuwa hapatilizwi katika kosa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa anasema, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salaf, msiwaoe wale wanawake ambao waliolewa na baba zenu isipokuwa kwa wakati uliokuwa umetangulia. Wa hadhihi alqaida shar'iyya, hii ni kanuni ya kisheria, anna sharia la tulzim qabla alilm, kwamba sheria mtu anapokuwa hajui jambo la kisheria likoje, anakuwa halazimiki kisheria na anakuwa hapati dhambi. Wala hadha falau anna al-insana aslama fi badia, katika kauli hii lau mwanadamu angelisilimu akiwa porini kule jangwani na akawa hajui kwamba saumu ya Ramadhani ni jambo la lazima, thumma alima baada dhalika fa innahu la yulzam biqada'i ma taraka min as-sawmi, kisha baadaye ndo akaja akajua kwamba saumu kumbe ni lazima, hata lazimishwa na sheria kulipa yale ambayo yamempita katika saumu, kwa sababu hajafikiwa na ilmu.
Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa Banu Israil. Banu Israil ndo hawa Waisraeli. Hizi fujo mnazoziona zinafanyika pale Gaza ni kwa sababu wale watu wameshalaaniwa siku nyingi, na yeyote atakayewatetea faulaika minhum, na yeye atakuwa ni katika wao, na yeye ni katika waliokuwa wamelaaniwa. Hawa Banu Israil kwa nini wamelaaniwa? Banu Israil sifa yao hawa, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazi maovu wanayoyafanya baadhi yao. Pale pembeni wanafanya liwat, yule pale anaua, yule pale anazini. Elmuhimu kwao hiyo yote ni kawaida, hakuna wa kumkataza mwenzake. Kama itafika wakati katika zama zetu hizi yanafanyika maovu njiani, shahir dhahir, hakuna anayezuia, hakuna anayekataza, basi tutakuwa hatuna tofauti na wale waliolaaniwa Banu Israeli. Kila mmoja awe makini, tusije tukapatwa na hiyo laana, na hiyo laana iwe mbali kwetu sisi kama ilivyokuwa mbali baina al-maghribi wal mashriq.
Na hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilali Sefu Yamin.
Mahaasin TV channel namba 455 katika King'amuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Watu karibu 50 wakiwemo wanafunzi wa shule wamepoteza maisha nchini Afrika Kusini kutokana na mafuriko makubwa. Mkuu wa mkoa huo Oscar Mabuyane amesema kuwa hali inaendelea kuwa mbaya na kuna uwezekano mkubwa wa idadi ya vifo kuongezeka. Taarifa zaidi zinasema kuwa wanafunzi wanne wa shule na dereva wao ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha baada ya basi lao kusombwa na maji ya mafuriko. Manusura kadhaa waliokolewa baada ya kukimbilia juu ya paa. Mvua zisizokwisha, upepo mkali na maporomoko ya ardhi yamesababisha vifo vya watu kadhaa na kusababisha uharibifu mkubwa. Mbali na maafa, mamia ya watu wameachwa bila makazi na kuwalazimu kujenga makazi ya muda kipindi hiki cha mvua kubwa. Wizara ya Elimu inasema shule 58 zimeathiriwa katika mkoa wa Cape Mashariki, huku zingine zaidi ya 60 katika wilaya 9 katika mkoa wa KwaZulu Natal zikiharibiwa. Mbali na mafuriko, wakazi wa mkoa huo pia kuanzia wiki hii walishuhudia baridi kali na upepo mkali na kuacha watu zaidi ya 500 bila ya umeme. Mamlaka husika nchini Afrika Kusini zimetangaza kuwa operesheni za uokoaji na utoaji misaada zinaendelea kuhakikisha walioathirika wanafikiwa na misaada. Kwingineko, wimbi la mashambulizi ya anga kati ya Israel na Iran limeendelea kuibua hofu duniani, huku mashirika ya ndege yakibadili njia zao na masoko ya mafuta. Msemaji wa jeshi la Israel amesema nchi hiyo imefanya mashambulizi makubwa ya anga kwa kutumia ndege za kivita zipatazo 200 kuvilenga vinu vya nyuklia vya Iran usiku wa kuamkia Ijumaa, ambapo vinu 100 vililengwa. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic Rafael Grossi ameonya kuwa mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia yanaweza kuwa na madhara makubwa. Kwa upande mwingine, mashirika ya ndege duniani yameanza kuchukua tahadhari kali. Anga ya Israel, Iran, Iraq na Jordan imefungwa kwa sehemu kubwa, huku mashirika kama Lufthansa, KLM, Emirates, Air India na Qatar yakisitisha safari zao kuelekea maeneo hayo au kubadili njia zake kupitia Misri, Saudi Arabia, Uturuki na Azerbaijan. Kampuni ya ushauri wa usalama wa anga Osprey Flight Solutions imesema hali hiyo imeongeza mzigo kwa sekta ya usafiri wa anga duniani. Takwimu za Eurocontrol zimeonyesha kuwa anga ya Mashariki ya Kati hupitisha zaidi ya safari 1400 kila siku kati ya Ulaya na Asia, hali ambayo sasa imevurugwa vibaya. Katika masoko ya fedha, bei ya mafuta imepanda kwa zaidi ya asilimia 12 huku masoko ya hisa yakishuka kwa kasi. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuibuka kwa mgogoro mkubwa wa kijeshi katika eneo hilo. Kwa sasa dunia inatazama kwa wasiwasi hali hiyo inayozidi kuchochea hofu ya kuongezeka kwa mzozo wa kikanda usiokuwa na dalili ya kufikia mwisho wa haraka.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilal Sefri aminikutakie utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.